Otherwise ndio maana mambo yako yameharibika. Wengine ni ndugu. Ndugu wamekuwa ni source ya wewe kuwa hapo. Unapata hela milioni zako 2, anakwambia niazime dada. Na unaona huruma. Mama yangu mdogo kweli jamani, hivi shika utanirudishia. Ulishawahi kumwazima ndugu hela akakurudishia? Nijibu. Haya basi, anamdanganyia basi na kusemea uongo. Tumeumizwa na watu walio karibu na sisi kwa sababu ya midhaha. Narudia tena, chukua hii. Ukifanya makosa mara moja, usirudie mara mbili. Umemwamini mtu, si ndio? Simamia hiki, hawezi. Usitaki kumrudisha tena, we fukuza. Watu wawili hawezi kwenda pamoja usipopatana. Haipo hiyo. Mimi nimefika hapa leo, mke wangu ananisaidia, ananisapoti. Lakini angekuwa ni support, ningewa mke wangu unapenda biashara gani? Yeye angekuwa anakaa tu pale anasikiza neno la Mungu, akimaliza aende akauze mama ntilia kama ni mama ntilia. Kama ni posta akafanye kazi kwa waziri mkuu, angekuwa anaenda posta kwa waziri mkuu. Lakini kwa sababu tunaendana, nachokifanya anakipenda. Akiona sehemu, no no no, mume wangu hapo, so no no, rudi hivi. Hii haifai. No, mume wangu twende hivi, tupambane tu hivi. Ndio tumefika hapa leo. Sasa wewe unataka kuongozana na mtu ambaye kwanza hakuamini. Cha kwanza hakuamini. Haamini maono ulionayo. Anakuona msanii tu. Unaambia nafundisha uchumi leo hapa. Kwa nataka usimame biashara yako, usimama nayo mwenyewe. Au unajua tuna share, ni ba mkubwa huyu, tumetoka naye mkoa mmoja, mkoa utakukosti huo mkoa. Ndio maana mimi nawashauri watu, usioe mtu wa kwenu. Tafute mwanamke mwingine huko. Wewe ni Muhaya, usichukue Muhaya mwenzio. Mtaoza ndani na ndizi. Tafuta mwingine huko, tafuta ladha nyingine ya chakula. Enda huko mwingine. Ina maana kubwa sana. Katuchukulie Mchina, utuletee hapa, hata tuwe na mshirika Mchina hapa. Enda huko. Atuletee mzungu huko. So kila kitu tu, hey, nataka wa kwetu. Hapo hamna ya mambo. Ni mitihani. Umenielewa? Mwanadamu hana mikono mingapi? Ana mikono mingapi? Mtu akikuletea balaa nafundisha uchumi hapa. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba watu wengi mmeshindwa kwenda mbele kwa sababu ya watu walioko around na nyie. Unataka kwenda mbele, huyu anakuangusha. Nani anakupenda wewe? Nani anakupenda? Nani anakupenda? Nani anayetaka mwanangu uende mbele? Nani? Kwa hao waliokuzunguka. Nani? Nani anayetaka wewe uende mbele? Nijibu vizuri. Mimi namwamini nani, namwamini sana, tumetoka mbali ipi? Kwa sababu kuna wengine wanakimbiliaga tumetoka mbali. Mbali ipi? Mwambie mwenzio, mwangalie mwenzio, mwambie hamna anayekupenda brother. Mwambie tena hamna anayetaka wewe uende mbali. Weke hapa hii. Usipokuwa mkali kwa mambo yako, usipokuwa mkali kwa biashara yako, usipokuwa mkali kwa vitu vyako, utajikuta kila siku unarudi nyuma. Unatoka, kuna watu unapata hela, akupata hela, ndugu anasema hivi, kule kunasema hivi, hivi na hivi. Kuna wengine wamekununia kwa sababu ukupata hela ya mchango wa harusi bila yeye kujua unachokipitia. Tunapataga lawama za ajabu sana. Hey, mtu anakuwekea mpaka chuki, ambia yule sio mtu wewe, sio mtumishi wa Mungu. Wewe unajua nilikuwa napitia nini hapa, unajua mimi sijala chakula usiku. Kwa hata watoto wangu hawajala chakula, nitoe 150,000 nikutumie wewe. Unajua ninachopitia. Lakini binadamu umejawa na lawama. Kwa hiyo nimelala na njaa, watoto wangu hawana chakula, bado nikakope hela nikutumie wewe harusi ya kitchen party. Hao waliotoa hawakutosha, harusi ikafanyika. Tunalaumu watu bila kujua upande wa pili wakoje. Tunawalaumu tu. Umeelewa hii? Mwanadamu.
Ana mikono mingapi? Sio huu. Kwa ukiona kuna huku unazingua, geukia huku ili ufike. Usiangalie ni nani aliyetoka mbali na wewe, ni Mungu tu. Baba, nakushukuru kwa ujumbe wa leo. Naomba watu wako wakauelewe. Naanza nao na nimalize nao katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuongeze makofi kwa Mungu aliye hai. Ndio maana watoto wangu wa kiroho, watumishi, wachungaji, manabii, si mitume, sitaki kukaa nao karibu. Nina sababu za kutokukaa nao karibu, kwa sababu nishaelewa. Mpe mtu uhuru aende akafanye kazi, aende akatumike kadri ya Mungu alivyomjalia. Unapokaa naye kuna namna yani kuna namna utambana tu. Kuna kitu ataka kurelease kwa watu, nafasi itakuwa haipo. Na ndio maana watumishi wa nje wameendelea zaidi kutokana tofauti na wa Afrika. Huku mtu anataka akiwa baba yako, fungu la 10 lete, hiyo nakubali. Lakini anaweza akakurupuka tu mzee askofu anakurupuka tu na tunataka milioni 20. Sasa unaangalia ile huduma ya kule inaweza kuwa milioni 20. Sadaka anataka ajue mmehesabu kiasi gani. Hata ukipewa zawadi na mshirika anataka ajue hiyo zawadi umepewa ni nini. Usifungue hadi mimi nitoke makao makuu nije niangalie. Mtu anataka mimi niwe mwanae wa kiroho, sadaka nimwambie shingapi na nisizifungue mpaka aje. Fungu la 10 nisizifungue mpaka aje. Hata ikiletwa TV kanisani, bwana mchungaji, hicho kichwa kitapasuka kwa kuhubiri. Hebu unakati una relax, unaangalia taarifa habari, nayo unisubiri mpaka sasa unambana huyu mtu vipi hivi? Unambana hivi ili iweje? Ndio maana mtawaita wasaliti, mtawaita wanaasi. Sio waasi, mmezidi. Mwache mtu afanye huduma. Wewe angalia Bishop TD Jakes, mtoto wake ni Bishop Edelong. Bishop TD Jakes anakuja kuhubiri kwa Bishop Edelong, lakini Bishop Edelong ana kanisa kubwa zaidi ya TD Jakes. Lakini Bishop TD Jakes ana amani, ana furaha kuhubiri kwa mtoto wake. Na akihubiri anamtaja kwa mwanangu amefanikiwa. Ni mhubiri gani Afrika anayetaka mtoto wake kiroho ainuke? Mnasubiri mpaka waasi waondoke kwa nguvu, afu mwaite waasi. Afu wakifanikiwa mnaanza kusema mwanangu yule. Kwa nini asiwe mwanao akiwa hapo kabla hajaondoka? Ukampa nafasi akaenda kumtumikia Mungu. Ndio maana wameendelea wenzetu. Huyu anaenda kanisa la huyu, Benny Hinn anaenda kanisa la huyu, huyu anaenda kanisa la huyu, huyu anaenda kanisa hili. Wana upendo. Kwa sababu wanachotaka wao ni wote wainuke, sio fulani ndo ainuke. Afrika nani yuko tayari? Wewe uinuke. Masharti mengi, lazima ufanye hivi, usisafiri mpaka umwambie baba yako wa kiroho. Watakuja, nafikiri kuna miaka itafika hata kunye itabidi upige simu kwa baba kiroho sasa. Sasa masharti ni mengi haya sasa. Lakini wenzetu hawana mambo. Mwanangu wewe, okay, haya na ku anointing kwa jina la Yesu. Nenda katabiri, nenda kafanikiwe, nenda kafanye miujiza, nenda kawe tajiri, nenda kafanye huduma, nenda. Ukishamfanyia mtu hivyo anaenda kuwa huru. Wewe utakuwa unaangalia tu. Mwanangu, mpende mke wako. Acha mambo ya kipumbavu. Sawa baba, sirudi. Okay. So kwanza kumbana. Sasa na, nimesemea hii, wewe unataka kufanya biashara na mtu mwingine. Nani anataka wewe uwe juu? Acha kushare biashara. Anzisha biashara yako mwenyewe. Mimi sitaki kuombea watu wawili, nataka nikuombee wewe peke yako. Kama naye anataka naye aje nimuombee peke yake. Sema mimi nisikie vizuri. Hii imeponza watu, ukitaka tu rafiki wako, wewe rafiki yako yote unamjua.
Innocent.
Ukitaka bwana Ino Masharubu mgombane naye.
Ingieni kwenye urafiki wa biashara, issue inahusiana na hela. Utaniambia. Ongea uongo? Hamfiki mwisho. Ataanza kuambia bwana, hii kampuni mbona unaiendesha hivi? Kila mtu anataka kuwa mfalme, na hii tumerisi tu kwa baba juu huko. Yeye mwenyewe anataka awe yeye. Sasa na sisi watoto wake, na sisi pia katika mambo yetu tunataka uwe wewe. Mke ndani ya nyumba aseme mimi ndo mke wa nyumba hii, si ndio? Mume naye aseme mimi ndo baba. Hivyo. Kwa acha mambo ya kushare. Haya mambo ya kushare yameharibu watu wengi. Watu wameharibu uhusiano mwingi, vikundi hivi vimeharibu. Watu waongee leo na ni Wakristo tu. 30,000 ikumaliziwa kikundi ya kikoba. Mtu kaja nyumbani kwako kabeba kitanda cha kulalia mwanao chako, utamchekea huyo? Utamchekea huyo? Hata kama utamchekea ndio utakuwa ni unafiki. Ndani ya moyo wako utakuwa una maumivu kwamba alinidhalilisha. Kumbe hakukudhalilisha. Wewe ulitaka kushare. Mungu awabariki sana. Ibada ya leo inasema uchumi wa gereza. Tumpe Yesu makofi kwanza kwa ajili ya ujumbe huu. Tuseme tena uchumi wa gereza. Sasa kwa nini Mungu amesema tufundishe juu ya swala la uchumi wa gereza? Mungu anataka tufundishe swala la uchumi wa gereza kwa sababu watu wengi sana walio ndani ya Kristo Yesu, of course tumefanyika viumbe vipya, si ndio? Mtu yoyote aliye ndani ya Kristo Yesu amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini lazima tujiulize, wewe una upya gani katika maisha yako ya mwili? Kwa sababu mimi naamini lazima wewe ubarikiwe, na maandiko yanasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Tuseme hayo maneno yote, tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Turudie tena. Sasa kama anasema tumekwisha barikiwa tayari katika ulimwengu wa roho kwa baraka zote. Yaani sawa sawa, yani Mungu akwambia we tayari una mke lakini huna, upo tu, upo tu. Sasa itakuwa inakutesa kwamba sisi watu wa neema tunaamini. Ndio maana hapa salamu yetu hapa sio kwamba tutakutana mbinguni. Hata mtu akija tu akisema shalom tunapokea tu kwa sababu tusimuignore. Lakini salamu yetu tunasemaje? Mwambie mwenzio, mwambie umebarikiwa. Mwambie salamu ya hapa, umebarikiwa. Maandiko yanasema malaika alipotoka kutoka mbinguni akaja hapa duniani, alipoleta habari njema, alipokutana na Mariamu, akamtokea Mariamu, neno la kwanza akamwambia umebarikiwa. Kwa hiyo neno umebarikiwa maana yake ni salamu kutoka mbinguni ya habari njema ya malaika. Mariamu akasema salamu hii ni ya namna gani? Maana yake kumbe kulikuwa kuna salamu nyingine, lakini salamu aliyokuja nayo Mariamu na ni malaika ilikuwa ni salamu tofauti na salamu ambazo yeye anazifahamu. Bwana asifiwe. Salamu hii ni ya namna gani? Umebarikiwa. Mtu akikwambia umebarikiwa, automatically lazima uanze kujiuliza, nimebarikiwa na nini? Ni kitu gani ambacho mimi nimebarikiwa nacho? Kwa nini anaambia nimebarikiwa? Nini ambacho nimebarikiwa? Hivyo tunaposema mtu amebarikiwa, tunaelewa? Hello? Tunaposema huyu mtu amebarikiwa, tunaelewa? Tunatakiwa tuone vitu, si ndio? Tuone gari nzuri imepaki hapo nje, nyumba yako nzuri ya kisasa, ndani hakuna makorokoro, hakuna ile ndoo ulionayo nyekundu nyumbani kule na njano, ndoo ina miaka 6, ipo tu, ipo tu ndoo. Ndoo ishapasuka lakini ipo ipo tu. Sasa Mungu anataka kuona kwamba huyu mtu amebarikiwa kweli, lakini okay, amebarikiwa, yani kuna vitu fulani ambavyo yani inamaanisha baraka za nini? Za mwili. Amen. Kuna baraka za mwili ambazo Mungu anataka kuziona wewe kwako. Wakiwepo watoto, ikiwepo nyumba, ikiwepo gari, biashara kubwa, huduma iliyosimama, watoto wanakwenda shule, wanafuatwa na gari ya shule. Receive in the name of Jesus Christ. Sasa Tunaposema umebarikiwa, umebarikiwa na nini? Sasa maandiko yashasema tumekwisha kubarikiwa katika ulimwengu wa roho kwa baraka zote. Sasa hizo baraka ziko wapi? Ndio ile pikipiki unakuja nayo hapa. Nataka gari yangu na yako tuipake pale. Pale. Uko ana imani. Kipande hiki tupake gari zetu pale. Ndio baraka za mwili hizo. Tutoke hapa siku sasa jamani, tunaenda maombi Bagamoyo. Pino tunaenda Bagamoyo sio na daladala. Umeingiza familia yako ndani. Mtumishi. Mi nani tayari umeingia sheli pale, si ndio? Sio ya 20,000. Atuwekagi mafuta ya 20,000 kwenye gari, ni kuharibu gari. Mafuta unatakiwa uweke unaona anafoniangalia. Wananiambia baba wewe hujui uchumi. Sisi uchumi wetu sio wa dunia hii. Kama uchumi ungekuwa dunia hii, tusingekuwepo kwenye dunia hii. Ninamshukuru Mungu kwa wewe kuwepo hapa leo. Maana kuna mafuta special kwa ajili yako wewe yatakayobadilisha maisha yako. Mtu mmoja aseme amina. Utakapotolewa kwenye uchumi leo, yani kwenye gereza la uchumi, utafanya mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona, wala masikio hayajasikia, wala pua haijanusa, wala miguu haijakanyaga. Kumekucha, mtu mmoja aseme amina. Okay, sasa tunaposema gereza la uchumi, tunaposema umebarikiwa kwa baraka zote, ziko wapi hizo baraka? Mtu mmoja akaniambia, akacomment kwenye akaunti yangu, wewe unafundisha mafanikio, sisi hatutaki mafanikio, tunataka kwenda mbinguni. Angeniua yule jamaa na comment zake. Sasa mbinguni tutakwenda, utakatifu tutaufundisha, lakini kanisa lazima li balance. Hello? Sema balance. Lazima tu balance kanisa. Kuna siku tutafundisha utakatifu, tutafundisha Roho Mtakatifu, tutafundisha matendo mema, tutafundisha watu waache dhambi, tutafundisha uchumi, tutafundisha biashara, tutafundisha ubatizo, tutafundisha namna ya kunena kwa lugha. Kanisa lazima liwe na nini? Balance. Mimi siwezi kuwa mlokole ninatembea makalio yako wazi. Siwezi kuwa mlokole ambaye hana Mungu ana gari nzuri, alafu mimi ninayemwabudu Mungu natembea na miguu kila siku. Ambaye hana Mungu ana biashara, mimi sina biashara. Ambaye hana Mungu ana wafuasi, mimi sina wafuasi. Ambaye hana Mungu anavaa nguo nzuri, watoto wangu wamekaa nyumbani. Ambaye hana nguo anapeleka watoto wake shule nzuri, watoto wangu wapo Kayumba. Nimemkataa Mungu wa namna hiyo. Namtaka Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hiyo tunatakiwa tufanikiwe katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa tunatakiwa tufanikiwe katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho pia. Utafanikiwa ukitolewa gerezani leo. Utafanikiwa ukitolewa gerezani leo. Utafanikiwa ukitolewa gerezani leo. Utafanikiwa ukitolewa gerezani leo. Mtu mmoja aseme amina. Utawezaje? Sasa ukihubiri haya unataka kusaidia watu watoke kwenye vifungo, mtu anaanza kupiga kelele. Haya mafundisho haya hafai. Umepigwa. Wewe hujui umepigwa hapo. Wewe hujui kwa nini Yesu alimtaka Mathayo? Unajua kwa nini? Unajua? Unajua kwa nini alimtaka Mathayo awepo kwenye kabineti yake? Unafikiri Mathayo alikuwa maskini? Kasoma maandiko vizuri.
Ujue watu wanaofanya kazi TRA wakoje. Akaambia Mathayo, nifuate. Kwa nini alimwambia nifuate? Kwa nini Petro akamwambia nifuate? Alimkazia tu jicho. Kutoka kwako e Bwana. Petro ndo aliomba wokovu baada ya kuona maajabu ya samaki, sivyo? Katika majira ambayo sio ya samaki, akawaona samaki. Unajidharau jinsi ulivyo, lakini katika mazingira ulionayo Mungu amenipa neema ya kubadilisha hayo maisha yako. Mungu hambariki mtu kutokana na mazingira aliyopo. Mungu anambariki mtu wakati wake ukifika. Ndio maana Yakobo akataka kukimbia. Mungu akamwambia Yakobo usikimbie. Ha, baba nimelima. Akamwambia ndio usikimbie. Wengine hawapati, ndio usikimbie. Wengine hawafanikiwi, usikimbie. Wengine hawaponi, usikimbie. Kaa hapo hapo kwenye hicho kiti. Lakini Jumapili ya leo uondoki mpaka utolewe gerezani leo. Nifuate. Yesu anamwambia Mathayo, nifuate. Mathayo ana hela. Alifika Mathayo akamkaribisha. Alipofika nyumbani, Bwana, nitawapa nusu ya mali zangu masikini. Umeona Mungu anataka hivyo. Anataka kutengeneza watu kwenye uchumi, watu ambao wanaweza kutoa. Utatoa nini? Wakati mwingine tunawalaumu washirika, watoi, sio watoi, hawana. Inabidi utoe hela yako ya chakula sasa umletee Mungu. Na hiyo haitakiwi. Unatakiwa uwe na hela yako ya kula, uwe na yako ya mafuta, uwe na hela yako ya ada, uwe na hela yako ya biashara, na kuwe na hela kumtolea. Sasa unatoa nini una sasa? Ndio tunawakamuaga mpaka matiti yanatikitika hivi. Ndio, sababu ili mtu maziwa yatoke, matiti yajae, si ndio? Uwe umenona. Mtu tu nauli tu ya kuja kanisani hana. Lakini ukimwambia njoo ufunguliwe, njoo kwa IPM hapa, ukutane na komando hapa, analeta ubishi. Tunaenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni leo. Mbona bado unaishi? Mbona bado unadaiwa ada ya mtoto? Mbona umepanga Sinza? Unakanyaga maji ukiingia ndani hivi. Sawa tuwe na wokovu, sawa tumpende Mungu, tutende mambo yanayofaa, lakini Mungu anataka kutuona tuna baraka pia. Utakaa na amani kanisani wewe. Umezima simu saizi, ngoja ibada iishe uwashe, uone message zinazoingia. Message ya kwanza unakumbushwa kulipa, songesha. Ngoja ibada iishe, ufungue hiyo simu, uone message inayofuata. Malizia deni lako la Tigo nivushe. Nacheka. Mimi nashangaa. Juzi kati hapa nataka nimtumie mwanangu hela. Naambia mwanangu umebarikiwa ameni. Baba na baba nikamwambia nishajua na kutumia 100,000 sasa hivi. Nilivyokata tu simu akapiga tena. Si nishamwambia namtumia. Baba ngoja usito, umetuma. Umetuma. Umetuma baba. Nikamwambia baba ngoja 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 nakutumia namba. Nikamwambia mwanangu si namba nakutumiaga kila siku. Ngoja baba hujaelewa. Ushanielewa. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha. Maandiko yanasema Mathayo akamwambia Bwana, nitatoa sehemu ya utajiri wangu, nusu, sio robo, nusu ya utajiri wangu. Huyu mtu ni mtu wa TRA. TRA. Unawajua wewe mabosi wa TRA wewe? Unajua nyumba zao wanazoishi wewe? Nusu ya utajiri wangu nitawapa masikini. Kwa hiyo Yesu alimuona mtu ambaye ana moyo wa kusaidia watu. Ni tajiri huyu, lakini ana moyo wa kusaidia watu. Kwa hiyo Yesu alitembea pia na tajiri, lakini ni tajiri anaye moyo wa kusaidia watu. Oh, unataka upate gari wa kukome. Unataka upate gari mademu wa kukome mjini hapa, na uigeuze hiyo gari kuwa guest. Mungu anasema naangalia dhamira za mioyo yenu.
Na angalia tamanio la moyo wako. Mungu anajua IPM nataka nihubiri injili. Anaelewa. Na atafanya. Na ameshafanya. Mungu anaangalia dhamira. Dhamira yako ni nini? Unataka uwe tajiri ili iwe nini? Mungu ashindwi, si ndio mwenye mali zote? Anasema utajiri wote ni wangu. Unataka kuwa mwimbaji wa kimataifa ili iweje? Nyimbo mbili tu upokee simu. Nyimbo tu mbili upokee simu. Ushaniwekea na manager. Kwa na seminar hapa juu, mimi ndo wewe nani pastor, create team hapa, tupate praise team nzuri, tufanye mikesha, tulie hapa madhabahuni tumwabudu Mungu. Unampigia simu mwimbaji anakuambia, unamwambia mama alikuwa na seminar, nataka aje hapa imbe, ananiambia milioni 2. Sasa milioni 2 jamani. Unajua milioni 2, milioni 2 unajua unafika Marekani, ni nauli ya Marekani. Sasa haya sasa mtu ndio umeanza huduma sasa ndio umeanza huduma sasa. Una washirika 15 20. Huyu mtu atakuja kuimba? Atakuja? Anataka milioni 2. Anaweza kutetemesha sauti. Anataka milioni 2. Acheni tabia za kipumbavu hizi na iwafikie hii. Acheni tamaa. Kwa maana wengine sasa hivi mmeshindwa, mambo yamewapiga. Mnataka kuwa wachungaji, mara sijui mnataka kuwa nani. Ni Mungu anaangalia namna mnavyojikweza hivi, anawashusha. Na msipobadilika mtaangukia pabaya. Sasa na mimi as a man of God, sasa na mimi niseme sasa unioni mpaka milioni 2 kama wanavyofanya wenzangu, kwa sababu wenzangu wanafanya hivyo. Na usijifanye hujui na usijifanye hujaenda. Mimi nimekuwekea 10,000 pale. Hiyo 10,000 tununue milango, tununue madirisha. Uwe na moyo pia wa huruma. Mbona wewe umeweka? Mimi nimeweka 10,000. Kwani sijakataa, nimeweka 10,000. Kuniona ni kweli ni 10,000. Lakini huwezi ku mention 10,000 kwa majukumu tulionayo hapo. Umeona hayo mataa? Haya so kaka, so globe za kuku hizi. Tunayaona madude huko juu. Hayo kaka yanatema. Hayo yanatema, yanatema mchana na usiku. Na hizo za nje huku unaona huko nje itakuwa yawekwe madungu, huku yawekwe, kule yawekwe, kule yawekwe. Yanawaka yote. Mwanga si ulinzi. Si ndio? Pamoja na kwamba kuna mtu lakini pia taa ziwepo, kuwepo na luku kanisani. Hiyo unayotoa hapa siendi kula mimi. Mimi nina hela ya kula. Ya kutoa na hela ya kula miaka 40 ipo somewhere. Ina njaa mimi. Mimi sikatai, lakini lazima uchumi uwe sawa. Utaishije kwenye hii dunia huna hela? Utaishije kwenye hii dunia huna biashara? Utaishije kwenye hii dunia huna kitu cha kufanya? Utamlaumu kila mtu. Kila mtu utamlaumu, hata Mungu utamlaumu. Na yule ndugu yenu aliyefanikiwa kidogo ndo mtamuona na roho mbaya, kwa sababu na yeye pia ana majukumu yake. Kaka kweli, kaka kweli, kaka kweli wa kuninyima mimi 50,000, ona gari alotoka nayo. Ndugu yangu wewe, maisha ni siri. Kuna kitu kinaitwa kibati. Kuna kitu kinaitwa mafuta ya kibati. Unaweka kwenye gari mafuta ya kibaki ni mafuta 10,000 hayo, unaomba dua kusiwe na foleni Mwenge ili ufike ofisini. Sasa ukimwona mtu kapita pale unaanza kumlaumu kwamba ona baba mkubwa ndio anapita, anapita na Land Cruiser. Lile Land Cruiser yenyewe linapiga makelele tu baba baba baba. Shock hapo imeharibika. Lakini kwa sababu maisha ni siri, we hujui, unalaumu. Maisha yako yasimame. Haya mambo ya kulaumu ndugu haya ondoa kwenye maisha. Acha kulaumu ndugu, kama amefanikiwa mwache kiwaje. Haukuletwa duniani ili umtegemee ndugu yako. Narudia haya maneno, haukuletwa duniani umtegemee ndugu yako. Mungu amekuleta usimame wewe mwenyewe, tena sio kwa mguu mmoja, kwa miguu miwili, kwa mikono miwili, ili ufanye mambo, ili mambo yaende, biashara isimame, ufanikiwe, uwe tajiri. Mmoja aseme amina.
Maandiko yanasema Yesu akamwambia Mathayo, tena hakumwambia mara mbili, alimwambia mara moja. God. Nasema hakumwambia mara mbili, alimwambia mara moja. Nifuate. Alafu huyo akaondoka, alikuwa na kanzu Yesu huyo. Mara moja. Kwa hiyo leo nataka nikwambie mara moja. Toka kwenye gereza, nifuate mwanangu. Harabasa. Toka kwenye gereza, nifuate mwanangu. Ukitoka huko nakupa siku 21. Kuna matukio yataanza kutokea kwako ambayo tumoja seme arabasha. Mathayo akamfuata Yesu. Kumbe Yesu anataka watu wanaomfuata wawe na uwezo wa kusaidia watu, kwa sababu Yesu yupo duniani kwa sababu ya kusaidia nani? Watu. Keti. Utamsaidia nani hapo ulipo? Nimekuomba mafuta tu kidude kimoja umeshindwa. Nauli yako iliishia Mbuyuni hapo, ukatembea na miguu hata hapo. Wala sikulaumu mwanangu. Sikulaumu. Kuna watu wametoa nadhiri kwenye makanisa hawajatimiza. Nadhiri zimewabana zile. Kuna wale wa sifa. Wale sasa wanadirigi na Mungu wale. Mungu anawashughulikiaga mwenyewe. Ili kanisa ndio mara yangu ya kwanza kuja. Naitwa Profesa Sati Sati. Jamani nipigeni makofi basi. Naahidi viti 100 na kiti cha kukalia watumishi wa Mungu, speaker 4, drums 3. Yaani kanisa lina drums moja, nataka 3, drums 3 na feni 20 na cheki ya milioni 7. Mashavu yamemvimba hivi, kumbe anataka sifa. Sasa hiyo sifa kweli utaipata, kwa sababu wengine wanatafuta wanawake kanisani. Ndio. Wewe hujui dunia hii. Watu wanataka kuonekana ili atapeli watu. Sasa hiyo sifa utaipata, lakini utaipata zaidi hiyo sifa. Unakuta kijana mdogo tu anabawasiri kwenye makalio. Ndio mapigo hayo. Si ulisimama hapo ukasema uongo? Nasumbua watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu niombee. Kwa kweli mimi sielewi, ikienda kunya unakaa nusu saa, unafanya nini nusu saa? Niliahidi mchango kwenye kanisa fulani, makanisa yani kaahidi mchango, makanisa yanafika 40. Kila usiahidi kitu usichoweza kufanyaje? Kukitekeleza. Usiahidi. Unataka sifa. Na kuna wengine wanaahidi lakini wanashindwa kutekeleza, si kwa sababu hawataki, bali hawana. Hawana. Watafanyaje sasa? Mungu huwaangalia kwa jicho jingine. Uchumi wa gereza. Mwanangu, unachukuliwa uchumi wako, unaenda kufungiwa gerezani. Ukishafungiwa uchumi wako gerezani, fanya unachoweza, utoki. Tutaishije? Utaishije bila hela? Utafanyaje bila hela? Acheni kujidanganya. Mbinguni tutaenda wakati ukifika. Na mbinguni unakwenda siku ukifa. Sasa bado hatujafa sasa. Kwa hiyo kodi ikiisha unaingia kwenye maombi hela zishuke, si ndio? Kwa sababu sisi walokole tuna matatizo mengi sana unajua. Tatizo moja ni spiritual understanding. Ni mtihani mkubwa mno. Jiulize, kwa nini makanisa ya kilokole hayana matajiri? Jiulize. Jiulize. Ingia kwenye maombi hapo utafurahi. Litatikisika jengo hili. Ingia kwenye kunena, ulimi unataka kukatika, unatoka hivi unaingia hivi kama kiwembe. Rakataboso kelelanga riboto la basa katababa, mdomo unatetemeka hivi kama sufuria la supu. Sawa. Uchumi, tuje kwenye uchumi.
Anakuombea hapo, akimaliza brother, umebarikiwa na mafundisho yangu. Cheki basi na tena. Yani Mungu wote uliye naye. Mungu, yani Mungu wote uliye naye. Kunena kote kwa lugha unapiga kibomu 10,000. Si unajua nakaa mbali mtumishi wa Mungu. Unaenda wapi? Unaelekea wapi? Hii ndo gari yako wewe, unaelekea wapi? Niambie basi unaelekea wapi? Mkuranga. Huwezi kuzunguka hivi hata ukaiona posta kidogo. Kumbe anataka lifti. Nauli hana, lakini amenena kwa lugha, ameomba, yuko vizuri, uchumi zero. Sitaki uwe mlokole wa namna hiyo mwanangu. Alafu hili swali sio zuri. La unaenda wapi? Sio zuri. Na asikudanganye mtu. Hakuna mtu anayependa kumpa mtu lift. Wewe si uelewi, na inawezekana unaelewa lakini unajifanya uelewi. Hakuna mtu anakuwa comfortable akimpa mtu lift, hayupo. Hayupo. Kwa sababu kwanza unashindwa kuongea na mwenzio vizuri. Utakuwaje huru? Umekaa na mtoto wako hapo mzuri, mtoto wa kike mzuri hapo. Mnasafiri, mnaenda kula nyama. Alafu mnapiga, unafika mbele kule, jamani namba lift. Sasa unaongea naye, baby unajua, afu unajua wewe jana unafahamu mambo kijinga sana. Hivi kwa nini ulikuwa unafua haraka haraka? Bwana baby hebu niache huko. Mimi sitaki huko. Basi hamna shida hivi na hii. Unaenda huu. Afu baby unajua mimi hebu tulia basi tunaendesha gari. Yaani safari inakuwa nyepesi kwanza. Sasa mnampakia kaka yuko hapo kaokoka. Inabidi muingie kwenye kufunga. Ni mwendo wa kimya tu. Utaongea hapo. Kwa unagundua ndio maana inaitwa ile gari inaitwaje? Private car. Private car sio daladala. Daladala mtu anaweza akachangia mada hata haijui. Kweli kweli bwana, hii nchi haieleweki. Konda anasema jamani mnao kwenda Kariakoo. Kumbe gari la Kariakoo hili nilikuwa naenda Mwenge, anashuka. Hiyo ni daladala. Lakini hii gari inaitwa private. Manake mambo ya mle, si ndio? Yanatakiwa yani discussion ya mle. Mna discuss watu wa aina moja. Hata ukitoka mkoani ukapanda gari private, kama sio yako au sio ya ndugu yako au sio ya watu mnaoendana, utakuwa bubu tu. Kwa sababu watu wataanza kuchangia. Unajua mwanangu nikwambie kitu Unajua bwana asikudanganye mtu mwanangu. Twende nyuma. Hii timu ya Yanga sio timu. Na wewe ni Simba. Wewe ni Simba, lakini huyu mtu anakuambia hii timu ya Yanga sio timu. Rohoni unaanza kuumia. Huyu jamaa, mbona jamaa hajielewi huyu? Unatamani umjibu lakini amekupa lift. Hii bisha ushushwe. Unashushwe Morogoro pale. Kwa unajikuta mtumwa. Huwezi kuwa free. Kwa hiyo kuna umuhimu wa mlokole. Kuna umuhimu wa wewe mwanangu unayenifuatilia sasa hivi. Wewe unayeniangalia sasa hivi. Wewe uliyefika leo sasa hivi, uchumi wako upande juu. Uchumi wako tu mmoja sema basi amina. Ni umuhimu. Leo unakuta familia nzima wote, yani nikianza kutabiri hapa nitatabiri mpaka asubuhi. Familia yote unakuta wote hamna kumshika mwenzie. Wote mnachechemea hivi, wote hivi. Ba mkubwa buku tano hiyo ya maji, nimeiona. Hey, ya kutolea utajijua. Yani wote. Ina hamna kumsaidia mwenzie. Hayo maisha gani hayo? Ulokole gani huo? Wokovu gani huo? Leo tunafanya agano na Mungu wetu aliye hai. Angalia, wewe unajua kwa nini shetani anakamata vijana? Kwa sababu anawapa vitu na wanaona. Sasa haiwezekani mimi nikae kanisani nisali miaka 10 nateseka tu. Huyo ni Mungu wa gani? Ni Mungu aina gani huyo?
Wanaenda kule Freemason, wenzao vijana kidogo tu unashangaa yupo ndani ya BMW. Atakudharau tu, sawa atakufa lakini don't care. Anaenjoy kidogo. Dunia lazima uenjoy bwana. Kuna raha yake kupanda kwenye kitanda kizuri. Hebu fuatilia vitanda vya walokole. Vitanda vya walokole ni mtihani. Fuatilia shuka za walokole, mito ya walokole ni ramani haijawahi kutokea duniani. Ukiamka lazima ufanye mazoezi ya mgongo kwanza. Si godoro limelika? Yaani godoro limelika, likisimamishwa hivi linapaa kama ndege. Unaishi maisha ya dhiki, maisha magumu. Lini umebadilisha nguo mara ya mwisho mpya? Sisemei nguo zile za Tegeta, tuheshimiane. Na maanisha nguo inayoeleweka. Lini? Lini hata umevaa nguo ya designer? Lini umevaa kiatu kipya mwanangu? Sio hivi feki, kipya. Lini? Lini umeenda pale Mlimani City, naomba dozen ya chupi? Sasa mimi ninavyojua chupi unanunua dozen. Upo kwenye daladala unapita Mwenge, kae inanitosha ile. Konda, simama hapo, simama hapo. Hayo ni maisha. Ni maisha hayo. Yaani tuvae nguo mtumba, hadi chupi mtumba. Unakuta chupi la lipensi ni chupi la kipensi hadi. Unakuta baadaye wanatembea hivi, ni gumu, ni gumu yani. Sawa, sikatai tuvae vitu vya mitumba. Tunaweza kuvaa jeans au sio? Jeans ya mtumba, tunaweza kuvaa shati hadi chupi ya mtumba. Afu jeans, yani chupi ni jeans, chupi jeans. Unavaa sketi umetanuka namna hii. Watu wanajua una makalio, kumbe dude hilo ni mtihani. Nyosha mikono yako juu, sema Mungu tukumbuke. Nyosha mikono miwili, sema Mungu, naomba tuondolee hii huzuni, hii balaa, in Jesus name. Amen. Naomba tukubaliane, tunaishi maisha ya dhiki, tuishi. Mimi najua mtoto wa kike lazima upendeze. Lini umeenda saluni ukafanya steaming? So steaming ya 10,000. Steaming ya 10,000 ni feki. Na najua vitu. Yaani nikikuangalia tu najua hapa ni uchumi wa gereza. Hadi kabla sijatabiri, nikikuangalia tu mwilini najua hapa uchumi wa gereza. Mtoto wa kike lazima nywele ziwe sawa. Unafanya steaming kila wiki, steaming. Zinaoshwa nywele. Yaani hata unamsogelea mtoto wa kike hivi unaanza kusikia anavunukia. Kuna harufu fulani, mafuta ya mwilini. Sio kila mafuta. Wakati mwingine unamsogelea baadaye ugombee hapo na unasikia maandazi kaka. Sasa usipokuwa nabii utakosea kutabiri. Utajua tu unapikaga maandazi. Kumbe ni mafuta ya maandazi nyumbani yamebakia, katandika kwenye mwili. Kaja nayo kanisani. Ana mafuta. Utafanyaje? Alafu ukiwafundisha watu, jamani tunatakiwa tutoke kwenye umasikini, tusiishi hayo maisha, hawakuelewi. Wanakuambia tunaenda mbinguni. Wananyanyua na viti, tunaelekea Kanani ipi? Kanani ni bustani ya Eden. Na bustani ya Eden ni kuwa ndani ya Kristo Yesu. Na ukiwa ndani ya Kristo Yesu una kila kitu. Pokea mwanangu leo. Ngoja nikwambie kitu. Rangi ulionao sio yako. Wewe una rangi yako. Nikodolee tu macho, una rangi yako. Hiyo ulionao ni feki. Hiyo ni rangi ya matatizo. Mimi naijua rangi yako original. Hata uwe mweusi kama mkaa, una rangi yako. Uonaje watu wenye hela? Weusi wao sio kawaida.
Weusi una shine hivi, unamwangalia hivi, huyu hayupo ikulu ya Marekani huyu. Angalia rangi yako, ni rangi yako hiyo? Huo ni mwili wako huo? Hata huo mwili sio wako. Makeup unayopaka ya 2000. Utaenda utafika Mbuyuni na makeup 2000 wewe. Na hili jua linavyopiga. Ndio unafika hapa mwanangu, ulianza kuabudu toka ulipotoka nyumbani. Maana imeshuka humu sasa. Si feki. Kila kitu feki, perfume feki, kila kitu feki. Sio kwamba haupendi, huna. Kwa unaona jikakamua. Kila wiki watu wanaenda salon, unatengeneza steaming, nywele nzuri, nywele nzuri. Yaani unamsogelea msichana hivi. Yaani unaanza kusikia, yaani kuna perfume, huwezi ukapaka kurusumu, mwanangu kurusumu ni uchawi. Hiyo sio perfume hiyo. Na hayo sio maisha yetu. Na najaribu kuambia muone mlivyopigwa, ndio ujue kwamba hutaki kuishi huko. Sema amina. Tukivua hizo socks ulizovaa hapa, tukaziangalia kwenye kisigino huku, huwezi kuja kwa hili kanisa tena. Ngoma imelika huku, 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 imelika. Na nyingine kwenye vidole huku vimekatika. Ni mwinjilisti huyo. Ni mtumishi wa Mungu huyo. Socks kwenye vidole imeisha. Sasa mimi ninavyojua pea za socks zinataka kuwepo pea 20. Mwanaume, huwezi kuwa mwanaume una chupi mbili. Huo ni mtihani. Chupi mbili za nini? Unavaa, unajua ni kauka ni kauka ni kuvaa. Si unajua town town, town town wapi? Town town wapi? Kichwa kimepauka, kimepauka na kwenda kutafuta CV, CV ya kwanza wanaangalia appearance yako. Hiyo ndo CV ya kwanza kabla ya vyeti. Unaenda kuomba tenda, nataka nisambaze, nataka ni supply chakula hapa jeshini. Umeenda na miguu, imepauka miguu, macho yamepauka zidi huku. Yaani ukishapigwa hadi kope zinazidi kwenye macho. Zamani hata mtoto wa mama yenu mdogo akifa, si ndio? Nyie ndugu mnaweza mkajiunga, si ndio? Jamani tumleeni. Siku hizi upendo umepoa, upendo umeondoka, upendo umeondoka. Sasa kama wewe utashindwa kuelewa kwamba mimi sitakiwi kuishi kwa sababu ndugu yangu yupo, wao ndugu zako wawepo kwa ajili ya kuja kwenye msiba tu basi, na kuja kula mbuzi ukifanikiwa. Lakini usianze kuishi kwenye hii dunia ukasema eti ndugu zangu wapo, nikipata matatizo watakuja kusovu. Hayupo tena. 70% ya hao ndugu wanasubiri uaibike. Sikugombanishi na kueleza uhalisia wa maisha ulivyo, na usijifanye hujui, unayajua haya kwa sababu wengine amewakuta. Kwa maana hiyo ni muhimu kutoka kwenye gereza la uchumi. Nikutoe leo, kuna shida huko, nikutoe leo. Utajiri sio dhambi kuwa nao. Wewe unafikiri sasa hivi, umesikia? Nikitaka kufanya kitu kikubwa lazima nitumie nguvu yangu peke yangu, mimi na familia yangu. Lakini sitaki kutumia nguvu yangu, nataka nitumie nguvu yangu mimi na wanangu. For example, tuna mkutano. Pastor, umesema semina ni lini? Mwezi wa 6 tarehe ngapi? Tarehe 7 na tarehe 8. Sasa nataka milioni 100. Si ndio? Milioni 100, watu kwa mfano milioni 1. Mtu akitoa milioni 1 ili ifike milioni 100 itakuwa watu wangapi? Sasa mimi sina washirika 100. Sina zidi. Na washirika mimi wengi tu. Wengine wako nje, wengine wako mikoani, wengi tu. Sasa wewe milioni 100. Milioni pokea basi, ni unabii huo. Mwe mnaelewa prophet akosei. Milioni 1, si ndio? Milioni 1. Wewe umetoa milioni 1. Wewe umetoa milioni 1. Wewe umetoa milioni 1. Hivi hiyo budget ya mkutano wa milioni 100, huo ni mkutano wa kawaida? Mkutano unavyokuwa mkubwa, si ndio watu wanaona? Sababu unaweza ukawa na kitu kimeonekana na nani? Unacho sawa, unayo huduma. Umeitwa na Mungu sawa. Ili sasa watu wajue yule ana huduma, twendeni. Lazima waone.
Prophet TB Joshua alifanikiwa kwenye YouTube. Akapromote YouTube, akapromote Facebook. Watu wakawa wanakwenda, kuna nabii, kuna nabii. Na wengine wote hawa wa mjini hapa wana ma TV yao, wana nini, social media zao zimepewa nguvu. Watu wanaona. Haya, unafufua watu, alafu hamna aliyeona. Sasa inakuwaje? Unakuwa star wa mtaa. Ngoja ngoja apite, ngoja apite. Anavaa suruali fulani, ana suruali yake moja nyekundu, ngoja apite. Huyo huyo mwanangu huyo. Umeona mtu nabii huyo, bala huyo mtumishi. Watu wanaanza kusema muongo wewe. Yule wewe mtumishi. Hawaoni. Lakini wakishaona yanayotokea, unajua twendeni, twendeni. Wanaambizana wenyewe kwa wenyewe. Hivi kunaweza kukawa na bidhaa inayokuwa bila kutangazwa? Kuna mtu ananiuliza hivi, kwa nini Yesu watumishi wake wengi walikuwa ni wanawake? Kuna mtu mwenye promo zaidi ya mwanamke? Na ndio maana alikuwa wa kwanza kumsamehe dhambi kabla ya msalaba. Kwa sababu kuna kitu kwenye neno kabla ya msalaba na baada ya msalaba. Yesu hakutakiwa kumsamehe dhambi mtu yeyote kabla ya msalaba. Kwa sababu dhambi zinasamehewa, dhambi zote za wanadamu zinasamehewa juu ya msalaba. Sasa alisamehewa huyu mwanamke malaya kabla ya msalaba, kwa sababu Yesu alipomuona hakumuona mwanae, aliona huduma ya uinjilisti ndani yake. Na ndiye mwanamke wa kwanza kuwaleta watu wengi kwa Yesu kuliko mtume yeyote. Wa kwanza watu we nani vipi sasa? Ambia sidangi, twendeni huko. Kuna guest mpya, twendeni. Anawapeleka kwa Yesu. Aliwaleta watu wengi kwa Yesu kuliko mtu yote. Sasa ilikuwa ni ngumu kwa Yesu kumsamehe mtu kabla ya msalaba, lakini alifanya hivyo kwa yule mwanamke. Akamwambia umesamehewa dhambi zako na usitende dhambi tena. Alikuwa hajafa pale, wala alikuwa hajafufuka. Kwa kumbe mwanamke anatakiwa kutumika kwenye kazi ya Mungu. Mwanamke ni promo. Mwanamke ni hela. Tunagombana wanaume duniani hapa leo ni kwa sababu ya wanawake. Kuna wengine wanapeana kesi mahakamani huko, anamshtaki mtu kwa sababu alilala mke wake, anamtia gerezani. Anamwambia alichukua transformer kule Tanga huyo. Unapewa dude hilo. Hii transformer ndo nini? Hata uijui. Unapotajulia huko kwa mahakamani. Tunakupa tu. Tajijua mbele huko. Unataka unachukua unalala mke wangu. Hata kama nguvu una za kiume, hiyo sio sababu. Ni mke wangu. Mwanamke ndo promo, mwanamke ndo product. Ndio maana hakuna tangazo duniani kaka mwanaume, labda shoga hiyo, lakini hakuna tangazo kaka mwanaume. Halipo. Una sura ya kuvutia, kaka, sura yako inatisha tu wewe. Unatisha watoto. Atakuwa mtoto wa kike akae pale namna hii. Ulishawahi kuwa na sabuni kaka mwanaume? Ulishawahi kuta box la sabuni kaka mwanaume? Labda ni sabuni kutoka nani Oman. Sababu kule kuna sheria. Lakini unaona product zote kaka nani? Mwanamke. Tena kingine mwingine kavaa kichupi, yuko hiyo. Kamekaa tu kametulia hivi. Kwa hiyo kumbe mwanamke ndio anayetumika katika mambo mema na mabaya. Kwa hiyo wewe mwanamke wa embassy una uwezo wa kulijaza hili kanisa mpaka mwezi wa 12 watu wakawa kule nyuma. Sio mwanaume, mwanamke. Au ukiona wamekaa hivi ni muujiza. Hawa mpaka anajiulizaga hivi wanaume wamekuja wako serious au wamekuja kunisalimia? Eti baba, unataka
Natokea hapa hapa Dar es Salaam lakini mwenyeji wa Arusha.
Arusha.
Yeah.
Hivi kitu gani leo ndo mara yako ya kwanza kuja?
Ndio.
Kitu gani kimekufanya mpaka ukaja baba?
Kuna mke wangu aliwahi kufika hapa siku ya kwanza, akanieleza hali hapa hivi, lakini aliongozwa pia na shemeji yangu ambaye yuko na anafanya kazi Kigamboni. Nafikiri ndio nikaongoza naye leo kuja kwa sababu anafanya kazi naye mkoani mke wangu, kwa hiyo alirudi.
Umejisikiaje kufika?
Najisikia vizuri sana. Na raha.
Mungu akubariki sana. Asante. Kaa. Wanaume ni wagumu. Ukiwauliza kwa nini wako hapa hawa? Ni mtihani.
Sababu umdanganyi kirahisi. Mimi ni tu rahisi rahisi hivi. Kwa hiyo kumbe aliyewaleta watu wengi kwa Yesu ni nani? Sasa unasubiri nini kuambia watu waje Jumapili? Jumapili inayokuja ni Jumapili ya ibada ya familia, kufunguliwa vifungo vya familia. Kwa hiyo make sure unakuja na watu 10, mwanamke. Hiyo kazi nimempa nani? Mwanamke.